Juma Lokole amefurahishwa kitendo cha Davido na Diamond Platnumz kukutana kule Dubai, na inaelezwa kwamba Davido ameweza kumpa airtime kubwa sana Diamond Platnumz katika show yake kule Dubai. Sasa kitu cha kufurahisha ni kwamba Davido kama unakumbuka alishawahi kufanya kazi na Diamond Platnumz kipindi kile mwaka 2013, ambapo tunaona mwaka ule walitoa My Number One Remix ambayo ni ngoma ambayo iliweza kumtambulisha Diamond kimataifa, na tunaona kwa jinsi ya upendo wa Davido alimpa nafasi Diamond na Diamond hakufanya makosa na aliweza kufanya kazi nzuri sana. Sasa hivi ni miaka takribani zaidi ya 10 imepita tangu ngoma ile kutoka, na tunaona wameweza kufanya show nyingi katika majukwaa tofauti. Kwanza ukizingatia walishafanya kazi pamoja kule South Africa katika jukwaa na waliweza kuperform kwa pamoja, lakini pia tunaona ukaribu wao umeonekana hauna mashaka kabisa, kwa sababu tunaona inaonekana Diamond Platnumz pamoja na Davido wanaelewana ile kinoma. Sasa hivi tunaona wamekutana kule Dubai katika concert ya Davido na walikuwa wana perform mbele ya watazamaji 17,000. Imagine hawa ni watazamaji 17,000 katika uwanja unaenda kwa jina la Coca-Cola pale Dubai. Kwa hiyo Juma Lokole ameweza kuposti ukaribu wa Diamond pamoja na Davido walivyokutana. Ni video ambayo Davido anamwambia Diamond, nisikilize ndugu yangu, nisikilize mimi, na Diamond anamwambia Davido, hem tulia, relax, nisikilize mimi ninachokuambia. Kwa kumbuka Davido ana pesa, ana mali. Kwa kweli hapo Diamond yuko na tajiri kabisa, au vipi bana? Sasa hapa Juma Lokole anasema Wanyamwezi wamekutana, Simba tuwakilishe baba, peperusha bendera, kimaanisha kwamba lazima kuna kitu ambacho kitaenda kutokea. Kumbuka wawili hawa walishafanya kazi na inasemekana kwamba kazi nyingine inaonekana kama imeshindikana kutoka. Kwa hiyo wako mbioni kuja kufanya kazi pamoja. Maoni ya mashabiki, mmoja kaandika Platnumz drinking water, mmoja kenge, mwingine msanii wa kimataifa, kimaanisha Diamond ni kenge, mwingine wa kimataifa, labda peperushe bendera. Mwingine sema kwamba anawakilisha kinani hao waliomtuma na walizo mmemtuma kuwakilisha. Mtu hapo ni Davido huyo, ni wadidi Pididi. Mwingine akasema kwamba Davido na chawa wake, kimaanisha Diamond hapo ni chawa. Juma umelia nini bana? Mwingine akasema kwamba ndo hapo sasa. Mnafiki huyu, alafu atoke mjinga anishuishe eti ni mwanfollow Diamond. Huu si wazimu. Wewe endelea kupambana na kupeperusha bendera yetu ipasavyo. Kuhusu haters fanya kama huwaoni wala kuwasikia. Jamani mtanisamehe. Nishamfollow tena Diamond. Kwamba hichi bwana kimemfanya hawezi kumfollow tena Diamond. Mwingine anasema kwamba Davido anataka chumba nyumbani kwa Chibu, sio kwa maelezo hayo. Maana yake anataka pale chumba pale. Aweze kupumzika pindi atakapokuwa Dar es Salaam. Mmoja kaandika Davido akimfokea Diamond mbele za watu, kwa sababu ni video na hakukuwepo na maneno walikuwa wanazungumza nini, lakini ni clip ambayo inaonyesha kabisa kwamba kuna mazungumzo ambayo walikuwa wanazungumza ambayo inaonekana kabisa kwamba Davido kuna kitu alikuwa anamwambia Diamond. Davido anyway akaandika mmoja anamiliki Wasafi, mwingine anamiliki Chivido Airline. Yani hapo ni mtu na lori modo wake. Kaka na safari ndefu, bado huyo sio level yake. Yani kumbuka Davido anamiliki kampuni ya ndege inaenda kwa jina la Chivido Airline ambayo iko kule South Africa, ambayo inafanya safari zake duniani kote. Kwa hiyo ile kampuni ni kampuni ambayo ina majina mawili, Chioma pamoja na Davido, kwa inaitwa Chivido. Chivido ikimaanisha kwamba ni kifupi cha Chioma pamoja na Davido, ambapo ni mke na mume. Kwa hiyo wana kampuni ya usafirishaji, yani wanamiliki ndege za kutosha katika kampuni ya usafirishaji ndege, au sio? Mmoja anasema hapo alikuwa anamlaumu, kwa nini hukusimama na mashabiki zako? Monde akawa anajitetea, Davido akamwambia usinishike nyie wanafiki. Mmoja akaandika kwamba kenge mkubwa ameamua kuwa chawa wa Davido, hamwakilishi nani na kwa kipi hasa?
Mwingine mimi nataka mchambe, kwa nini wao wanarudi na serikali badala ya kurudi na wananchi wanaowasapoti kivyovyote vile. Haya, mwingine kaandika kwamba Juma sio vizuri, huyo bado hatujamsamehe sisi, acha kuposti, tupo kwenye majonzi. Haya, kwenye lipi labda, maana mwandishi hovyo kabisa. Anamwambia Juma amezingua Davido na chawa wake, shobo hizo. Haya, yani apeperushe na Jux tusemeje wakati huko mwenzio. Mwingine anasema kwamba yani amekuwa chawa du. Na sijui kama Davido anamuelewa anavyoongea huyu kenge hapo. Kwa nini akazie kumshika mwenzie bega wakati hataki? Ni wajibu wanaomtukana dai eti ni kenge, mbona na nyie ni kenge tu? Kwani kama nchi kuna matatizo tulitaka. Haya, tuachane nayo comment. Mwingine anasema kwamba Mnyamwezi na kenge mmoja. Haya, kumbuka Diamond bwana aliposti, alikuwa pale Kigoma na akasema kwamba ameweza kuachia misumari mitatu, kwa hakuna kenge yoyote anaweza akasimama mbele yake, akaweza kushindana naye katika muziki. Yani yeye hapa Bongo hakuna mtu yoyote wala kenge yoyote, akimaanisha kwamba hawa Harmonize, Alikiba, hamna mtu ambaye anaweza kumfikia, na kwa namna moja ama nyingine alitumia neno la kenge. Sasa ndio maana watu wanamtania na kusema kwamba hapo Davido na mwingine ni kenge. Mwingine anasema huyu bendera ipi? Atalamba. Mwingine anasema kwamba kinachokuuliza nini hapo? Mtu na shabiki yake hapo, kuna mtu yupo kama yule mwimba nyimbo za asili alikuwa anacheza na nyoka. Mwingine anasema kwamba kenge na msanii wamekutana kweli, lisanii ni kenge limesafiri likapiga picha na wasanii wa Grammy, kweli tuna makenge. Sema Davido kakutana na shabiki yake msanii wa Chadema na CCM. Mwingine sema peperusha bendera ya nchi gani wakati Tanzania kaikataa. Usikile Davido hapa anamwambia unakuja kwa party wakati nchi yako ipo kwa majanga, una akili wewe kweli? Hebu niache huko. Ni utani, sidhani kama Davido anaelewa kinachoendelea. Yuko busy sana na kazi zake za muziki. Huyo mmoja anajipendekeza sana na kwa wanaji, ila hamna anachoambulia. Kimaanisha kwamba anajipendekeza mno kwa wa Nigeria. Unajua Nigeria bana wamejitahidi sana kimataifa. Kwa hiyo kwa jinsi ambavyo Diamond na ukubwa wake wote kujipendekeza kwa Nigeria, manake ni kwamba anazingua. Manake aache shobo. Mwingine akaandika Domo ameanza shobo kwa Davido, au sio? Mwingine akasema kwamba we Simba tunakupenda, tupo pamoja na wewe. Bendera ipi kwa Diamond? Au sio? Sina maneno mengi, ni kuachia wewe shabiki, dondosha maoni yako kisha nabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe, share, like na kucomment.